Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa yetu, na hasa leo tunaendelea na at-tasrif katika darsa ya sarfa. Lakini yatambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbas bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyatoa kwa mashekh zetu. Naam, ndugu zangu, kabla hatujaingia rasmi moja kwa moja katika darasa yetu, ni vema sana sana kupeana maneno ya wasia katika mambo ya ilmu. Mmoja anasema qalilu min alilmi ma'a al-amal bihi khairun min kathiri min alilmi ma'a qillati al-amali bihi. Mmoja anasema qalilu min alilmi, kwa maana mtu kuwa na ilmu ndogo, ma'a al-amali bihi, pamoja na kuwa anaifanyia kazi ile ilmu alokuwa nayo, afdalu bikathirin au khairun, ni kheri zaidi na zaidi zaidi kuliko yule ambaye ana ilmu nyingi, lakini katika ilmu yake pamoja na kuwa na wingi anaifanyia kazi kwa uchache sana katika mazingira kama haya. Nini maana ya kuanza kuyasema maneno haya? Maana yake ni kwamba ni vizuri sana tuzifanyie kazi ilmu ambazo tunazozisoma, isibaki kwetu tu peke yetu, bali tuwape na wengine na wengine na wengine. Ndiyo maana ya sadaqatun jariya, sadaka inayoendelea. Mmoja anasema faminan nasi, miongoni mwa watu, man, wapo ambao idha mata, anapokufa huyo mwanadamu, mata maa hasanatihi, basi hufa pamoja na yale mema yake aliyoyafanya. Lakini kadhalika miongoni mwao idha mata, anapokufa mwanadamu, mata maa sayiatihi, anakufa pamoja na maovu yake. Kwa hiyo cha msingi katika mazingira hayo, jitahidi sana kuwa ni mtu ambaye unaacha sadaqa sayiatun, yani unaacha hasanatun jariya, yani uache mazuri yanayoendelea, usiache sayiatun jariya, usiache maovu yanayoendelea. Acha mema yanayoendelea na usiache maovu yanayoendelea. Inshallah, huu ni wasia wangu kwenu. Kwa hiyo suala la ilmu kuifanyia kazi, lakini kadhalika vile vile tuache mema na mazuri katika dunia hii. Imam Shafi ana maneno makubwa, anamalizia hayo katika wasia, alafu tuingie katika darasa yetu. Semeni inshallah.
Inshallah.
Naam. Bwana mkubwa huyu anasema daqatu qalbi almar'i qailatun lahu innal hayata daqaiqun wa thawani warfa linafsika qabla mautika dhikruha fadhikru lilinsani umrun thani. Bwana mkubwa huyu anasema daqatu qalbi almar'i qailatun lahu, mapigo ya moyo ya mtu yoyote, yani moyo wako unapopiga basi una maneno unayasema, maneno hayo unamwambia we mwanadamu mwenye moyo huo, innal hayata daqaiqun wa thawani, hakika maisha na uhai ulivyo ni sawa na madakika tu na sekunde zinazohesabika. Ndio uhai ulivyo, dakika na sekunde zinazohesabika basi. Sasa kama ndio hivyo, anasema farfa lidhikrika qabla mautika dhikruha, Yani jitengeneza CV iliyokuwa bora ya nafsi yako kabla ya kifo chako. Yani tengeneza historia nzuri ya maisha yako kabla ya kifo chako. Sawa? Kwa nini anasema fadhikru lilinsani umrun thani? Kwani kule kukumbukwa kwa mwanadamu ni sawa na kuishi tena. Ndio maana tunasema jitahidi sana kuwa na hasanatun jaria na usiwe na sayiatun jaria. Jitahidi sana kutengeneza mema yanayoendelea, usitengeneze maovu yanayoendelea. Kwa mazingira kama hayo, wasia wangu huu kwa leo ushikeni sana, utawafaa katika maisha ya baadaye. Ndugu zangu, sasa tunaingia katika somo letu at-tasrif. Tulisema tulipokuwa Ghazal Muslim School, baada ya kusoma kanuni za sarfa, kuna kitu tulichokuwa tunaandikiwa kinaitwa at-tasrif. Na leo tupo at-tasrif katika babu ya fa'ala yaf'ilu, mauzunuhu daraba yadribu. Sawa? Alifanya, anafanya, mizani yake alipiga, anapiga. Daraba hadha fi'lu thulathi almujarradi laysa mazidan fihi. Twende pamoja. Daraba hadha fi'lu thulathi almujarradi
Daraba hadha fi'lu thulathi almujarradi
laysa mazidan fihi.
Laysa mazidan fihi.
Daraba hadha fi'lu thulathi almujarradi
Daraba hadha fi'lu thulathi almujarradi
laysa mazidan fihi.
Laysa mazidan fihi.
Daraba hadha fi'lu thulathi almujarradi
Daraba hadha fi'lu thulathi almujarradi
laysa mazidan fihi.
Laysa mazidan fihi.
Yadribu asluhu daraba
Yadribu asluhu daraba
hadha fi'lu thulathi almujarradi
hadha fi'lu thulathi almujarradi
fazida fi awwalihi alya'u lilmudari'
fazida fi awwali alya'u lilmudari'
fadumma fi akhirih bidukhuli ya'i almudari'
fadumma fi akhirih bidukhuli ya'i almudari'
bidukhuli ya'i almudari'
bidukhuli ya'i almudari' fasara
fasara yadarabu
yadarabu
thumma uskinat fa'ul kalima
thumma uskinat fa'ul kalima
bidukhuli ya'i almudari'
bidukhuli ya'i almudari'
fasara yadrabu
fasara yadrabu
fakusrat ainu alkalimati
fakusrat ainu alkalimati
li'annahu min babi fa'ala yaf'ilu
li'annahu min babi fa'ala yaf'ilu
mawzunuhu daraba yadribu
mawzunuhu daraba yadribu
wa alamatuhu an yakuna ainu fi'lihi
wa alamati an yakuna ainu fi'lihi
maftuhan fil madi wa maksuran fil mudari'i
maftuhan fil madi wa maksuran fil mudari'
wa maksuran fil mudari'i
wa maksuran fil mudari'
wa bina'uhu lita'diyati ghaliban
wa bina'uhu lita'diyati ghaliban.
Wa mithalu almutaaddi
wa mithalu almutaaddi
nahu daraba Zaidun Amra asluhu daraba hadha fi'lu thulathi almujarrad
asluhu daraba hadha fi'lu thulathi almujarrad
fazida fi awwalihi alya'u lilmudari'
fazida fi awwalihi alya'u lilmudari'
fadumma fi akhirih bidukhuli ya'i almudari'
fadumma fi akhirih bidukhuli ya'i almudari'
fasara yadrabu
fasara yadrabu
thumma uskinat fa'ul kalima
thumma uskinat fa'ul kalima
bidukhuli ya'i almudari'
bidukhuli ya'i almudari'
fasara yadrabu
fasara yadrabu
fakusrat ainu alkalima
fakusrat ainu alkalima
li'annahu min babi fa'ala yaf'ilu
li'annahu min babi fa'ala yaf'ilu
mawzunuhu daraba yadribu
mawzunuhu daraba yadribu
wa alamatu an yakuna ainu fi'lihi
wa alamati an yakuna ainu fi'lihi
Maftuhan fil mad.
Maftuhan fil mad.
Wa maksuran fil mudari'.
Wa maksuran fil mudari'.
Wa bina'uhu aidan litadiyati ghaliban.
Wa bina'uhu litadiyati ghaliban.
Wa bina'uhu aidan litadiyati ghaliba.
Wa bina'uhu aidan Litadiyati ghaliba.
Wa qad yakunu laziman.
Wa qad yakunu laziman.
Mithalu almutaaddi nahaw.
Mithalu almutaaddi nahaw.
Daraba Zaidun Amra.
Daraba Zaidun Amra.
Daraba Zaidun Amra.
Daraba Zaidun Amra.
Sikilizeni nyinyi. Unajua kuna kitu kimoja tunasema dirasatul mad muhimun liman yuridu takhtitan mustaqbal. Anasema siku zote darasa lililopita ni kitu muhimu sana kwa anayetaka kufaulu mtihani ujao. Kwa hiyo darasa likipita ukalipotezea, maanake unajipotezea we mwenyewe. Ndio lugha hiyo. Dirasatul mad muhimun liman yuridu takhtital mustaqbali. Darasa lililopita ni muhimu sana kwa anayetaka kufaulu mtihani ujao. Sasa ukipotezea darasa lililopita, maanake unapotezea ufaulu wako wewe mwenyewe. Ndio maana yake katika mazingira kama haya. Kwa hiyo nilichokibaini, zile darasa za mwanzoni mnazipotezea nyinyi, hamzipitii. Sasa twende vizuri. Kwa hiyo daraba, nataka nione mtu gani anapita hapa. Nataka hii jalasa, nani anaweza kuipita?
Jalasa hadha fi'lu thulathi almujarrad laysa mazidan fihi.
Safi sana.
Yajlisu asluhu jalasa. Hadha fi'lu thulathi almujarrad fazida fi awwali alya'u lilmudari'i fadumma fi akhirih bidukhuli ya'i almudari'i fasara ya jalasa ya jalasu.
Safi.
Thumma uskinatu fil fa'ul kalimati.
Hakuna fil fa'u, angalia vizuri.
Thumma uskinatu fa'ul kalimati bidukhuli ya'il mudari'i fasara yajlasu.
Tayib.
Fakusirat ainul kalimati li'annahu min babi jalasa yajlisu.
Safi.
Mauzunuhu jalasa yajlisu.
Ehe.
Naam.
Endelea, endelea, tayari. Hapa umepita vizuri sana mashallah. Hivi ndio inatakiwa. Darasa lililopita ni muhimu kwa ufaulu katika darasa lijalo. Ndio maana yake. Kwa hiyo hapa umekwenda vizuri mashallah, umeenda vizuri sana.
Naam.
Hivi ndivyo ambavyo inavyotakiwa. Sawa, sawa. Kwa hiyo katika siku ya leo tutaishia hapa.
Naam.
Huu ndio utaratibu wake, lakini ni muhimu sana. Tumesema hizi ukizihifadhi wala upati tabu. Ukiona tu kitendo unakuwa unajua kipo katika babu fulani, katika mlango fulani, na unaweza kukifanyia tasrif, ukakisarifisha katika hali ambayo ilikuwa bora kabisa biidhnillahi alkarim inshallah. Basi bila shaka tutaendelea na darasa yetu ya kesho, tutaendelea katika tasrifu pia ambayo itakuwa ni katika mlango wa faala ya faalu. Baada ya hapo tutaendelea na milango mingine insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.